Ehe, dada Aisha Musa, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Wewe umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Dar es Salaam, Mbezi. Niliwasikia nikiwa Mbezi, nilikuwa TikTok.
Okay.
Yeah. Nikaa nimeona video yako, nikatoka TikTok nikaenda Instagram kufuatilia zaidi. Yeah. Ndo hapo nilipopata nani, ilikuwa mwanzo nimekuja, ilikuwa ni kazi ya wakala, nilikuwa nimekuja kuifuatilia.
Okay.
So ikawa imeshapata mtu. Yeah. Ndo huyo dada akaniambia kuna nyingine unaweza, kama unaweza kuwafanya.
Okay.
Na mimi nikamwambia ndio na ujuzi, akaniambia okay, basi uje. Yeah.
Ndio ukaja.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa tu nyumbani au?
Yeah, nilikuwa nyumbani alafu sababu pia nilikuwa nishachoka kuwaegemea wazazi, yani nilikuwa kila kitu natoa kwa wazazi, nikasema why na mimi nisipambane kidogo. Yani nikaona ile nguvu, kwa sababu yani mama saa nyingine unamuomba hela anakwambia hivyo, yani anakwambia maybe something kila siku nakutumia hela, nilikuwa sijui ile thamani yake yani, na mimi nikaona why, ngoja basi nijue ile ya. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa na wazazi?
Hapa Mbezi nakaa na dada yangu.
Wazazi wako wapi?
Wazazi wangu wako Kilimanjaro.
Kwa hiyo ulikuwa unawapigia simu kuwaomba hela?
Yeah.
Kila hitaji lako unapiga kwa mama, kwa baba. Na wao wakawa wanachoka.
Hawakuonyesha, unajua yani unapomuona mtu yani hawezi akakwambia ni mzazi, hawezi akakwambia like, nisha kuchoka bana kila siku. Yani wewe mwenyewe unajua Unaweza unajiongeza, ndio maana.
Unajiongeza. Okay.
Yeah. Ndio nikaamua sasa, kwanza alitaka kunifungulia nini ofisi, nikamwambia hapana.
Nani?
Mama. Nikamwambia subiri kwanza.
Ofisi gani unataka kufungulia?
Ilikuwa ofisi ya nini ya hizi, ilikuwa hizi za nini mashini za Kichina hizi. Yeah.
Mashine za Kichina zipi?
Yani kama za Hizi za kutotolesha nini vifaranga, yani hizi ya.
Kamari? Ah, okay. Okay. Kwa hiyo hiyo ukamwambia hapana.
Nikamwambia asubiri. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nilitaka na mimi sasa nipambane, nishakuwa yani ya nini nitegemee tegemee kila wakati, hata hiyo pesa wakati mwingine inaweza kumsaidia vingine.
Vitu vingine. Okay. Haya. Kwa hiyo kuna career yoyote umesomea?
Yeah, mimi nimesoma kuanzia primary mpaka secondary kidato cha nne. Yeah.
Ndio ukaishia hapo.
Yani nilipelekwa chuo.
Mambo ni mengi.
So mambo mengi, yani ilikuwa tu si yani shule ilikuwa sio nani, yani sikuwa chuo ilikuwa sijui yani Yeah.
Uelewi. Ulikuwa yani kama uelewi. Yani unaona kama wewe
Yani kama napoteza tu ipi ile.
Utapoteza ada za wazazi, muda.
Wazazi, Ndio.
Okay.
Yeah.
Lakini upande mwingine unajiona unaweza kupambana kwa upande mwingine.
Yeah, napambana, ni vingi nimefanya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo malengo yako kwa sasa kuja hapa ni nini?
Malengo yangu ni kutafuta mtaji.
Wa kufanya nini?
Na goals nyingi yani hiyo ambayo itayotosheleza kwa wakati wa mwaka huu mmoja ambao nimeweka maximum ndio nitajua.
Ndio utajua unafanya nini. Okay.
Yeah.
So wazazi umewaambia umekuja huku?
Yeah, niliwaambia like hata ambia huko unapajua wewe. Yani hivyo.
Ulimwambiaje?
Nikamwambia ndio, hamna shida. Siku ya kwanza nilipokaa, kesho yake tena asubuhi asubuhi kashapiga. Nikamwambia pazuri, hapana shida. Yeah.
Ulivyokuja huku. Akawa anauliza vipi huko?
Vipi wewe umelala sema sijui inakuwaje. Nikamwambia hamna shida mama, iko sawa.
Okay.
Yeah.
Wow. Na ulivyopokelewa hapa?
Ai, yani vizuri sana, nimependa.
Umependa?
Yeah.
Umependa nini?
Yani nimependa pale unapokuja na wazo lingine unaweza kuwapea wazo lingine ambalo halikukatishi tamaa bali linakuongezea Nguvu.
nguvu. Wow.
Yeah.
Yeah. Hiyo ndo kazi yetu. Sawa, basi karibu sana.
Asante.
Yeah, sisi tuna kazi yetu kubwa ni kuhamasisha wasichana waanze kujijenga kiuchumi.
Ndio.
Zamani watu walikuwa wanakimbilia kuolewa, lakini sasa hivi tumeona, kwa sababu kwa muda mrefu sisi tuliofanya kazi hizi na wanawake, tumeona wanawake wanapoanza kuolewa au wanapoanza na majukumu wanapata shida sana kwenye maisha.
Ndio.
Lakini ukianza kujijenga kiuchumi, Changamoto hazitakusumbua. Shida zitakapokuwa zinatokea, we mwenyewe unajimudu, unaweza kuzitatua, basi maisha yanaendelea. Lakini ukiwa umejikunja tu hivi unasubiri wazazi kama ulivyosema.
Mimi nilikuwa sio kuwa nawasubiri. Unajua nyumbani kaka ana kazi, dada ana kazi, yani wako busy. Kwa hiyo wewe ambaye yani usha kama shule hivyo imekunini, unaambia nenda kwa dada hapa, kwa sababu kuna mzunguko wa biashara hivyo. Kwa hiyo ya nini sasa, kwa nini wao walipata, mimi siwezi?
Umeona eh? Na mimi nataka nikwambie sasa, biashara za kaka ni za kaka, za dada ni za dada, hata za wazazi.
Ina kaka hicho ndio hata hiyo ndio kwa naona naenda kufunguliwa. Nilisema mwisho wa siku tu nitapei mama ndo aliweka hiyo ofisi.
Umeona itakuwa sio biashara yako.
Yeah. Ndio.
Safi sana. Haya, karibu karibu sana, nakutakia kila la heri KaziNi.
Asante. Haya. Ya, shukrani.
Ukumbuke kuchapa kazi. Yaani ili uweze sasa kuanza kugrow na kujijenga, lazima ujifunze sana discipline, nidhamu ya kazi.
Yeah.
Ujue unakoenda sasa sio nyumbani, sio kwa dada wala sio kwa mama, unaenda kwa bosi.
Ndio. Sasa
Maanake sasa unafanya kazi ili ulipwe. Ili mtu akulipe vizuri na afurahie kazi yako, lazima uhakikishe wewe mwenyewe unajituma.
work hard.
Work hard, umeongea neno zuri. Work hard, jiongeze, jitume mwenyewe, jitahidi, yani mtu aone thamani ya mtu kuja kwenye nyumba yake, right?
Nyumbani.
Ukifanya hivyo utafanikiwa. Hata utakapokuja kuanza biashara zako binafsi zita grow, kwa sababu wewe ni mtu wa kujituma, kujisukuma mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Yeah, haya Aisha, karibu.
Haya, asante na shukrani.
Yeah.